Mohamed Hussein Tshabalala. Tungependa kubaki naye kwa sababu hata mwalimu alipendekeza ya kwamba naweza nikaendelea kuwa na Tshabalala kwa mchango wake huo huo aliokuwa naye kwa ajili ya Simba Sports Club, na ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye mwanzoni kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho. Kwa sasa tulikofikia, maamuzi yote ambayo yataamriwa yatakuwa ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Tukiamua ama tukikubaliana ya kwamba tunakwenda na Tshabalala, maana yake ni kwamba ni kwa maslahi ya Tshabalala na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaachana na Tshabalala, ni kwa maslahi ya Simba Sports na kwa maslahi ya Tshabalala. Na lazima wana Simba tukubali hilo kwamba kwenye maisha unakuja unaondoka. Hakuna mtu ambaye angetamani kumuona captain wa timu anaondoka, lakini muda ukishaamua umeamua. Hakuna mtu angetamani kuona mchezaji mwenye nembo ama nembo ya Simba inaondoka ndani ya Simba, lakini muda ukishaamua umeamua. Na kitu muhimu kinachoangalia kwenye kufanya maamuzi yoyote ni ubora wa mchezaji husika. Kwa hiyo kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, basi eneo la ubora ndilo ambalo litakwenda kuamua. Kwa hiyo tukisema tunakwenda na Tshabalala, basi ubora wake unambeba, na hakuna shaka Tshabalala amemaliza msimu vizuri kweli kweli msimu huu, maana yake ni kwamba ubora wake ni wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba watulie, maamuzi yatakayofanyika ni kwa maslahi ya kila mtu. Atakapoachwa Tshabalala, maana yake sehemu atakayokwenda itakuwa ni kwa maslahi yake yeye. Na sisi kama Simba Sports Club tunapokuwa na mchezaji kwa muda mrefu, huwa tunataka kuona huyo mtu anaendelea kupata maslahi zaidi. Na kama tunasema huyu mchezaji anaondoka, basi maana yake Simba inajitengeneza upya iende ikapate mafanikio zaidi. Kwa hiyo wana Simba tuwe tayari kwa lolote kwenye hilo.